Hii ni shule ya sekondari ya Stanslaus Mabula, moja ya shule bora kabisa katika jiji la Mwanza kati ya shule 34 za serikali. Lakini hapa katika ziara ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyamagana Stanslaus Mabula, ahadi mbalimbali zimetolewa hapa, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba anawaleta wataalamu wa sekta ya maji na nishati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shule hii inapata umeme. Lakini mbali na hayo, Mheshimiwa Stanslaus Mabula pia ameahidi kuipatia shule hii pikipiki mbili kwa ajili ya kusaidia usafiri wa watumishi wa shule hii.
Kwanza ninawashukuru sana wananchi wa eneo hili, kama ambavyo tumekwisha kusema toka zamani kwamba eneo hili unavyoliona ni sio rahisi sana kupata eneo liko wazi kiasi hiki, lakini wananchi wa huku miaka iliyopita mingi waliweka utaratibu wakatunza eneo kwa ajili ya taasisi ya shule, na mawazo yao ilikuwa ni shule tu kama unavyoiona shule ya msingi pale. Lakini nitumie fursa hii kumshukuru sana Daktari Rais Samia. Wakati tunatembea tunatafuta maeneo ya kujenga shule, tulipata wazo hili mwaka jana, toka mwaka jana mwezi wa 10, mwezi wa 10, mwezi wa 9. Kwa hiyo tukaanza kutafuta fedha mwezi wa 8, mwezi wa 10 tukapata fedha ya ujenzi hapa ambayo ilikuwa takriban shilingi milioni 584. Ndio fedha iliyotumika kujenga majengo yote mlioyaona hapa Stanslaus Mabula Secondary School. Na hivi tunavyozungumza leo tumekuja hapa kwa sababu matamanio yetu, nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnaona eneo hili lilivyo na mazingira yalivyo. Tukisema hapa tunakuwa na kidato cha 5 na 6, shule ya mchepuo maalum. Unaweza kukubaliana na mimi kwamba eneo hili linastahili. Kwa hiyo tumepata fedha nyingine takriban milioni 481 ambayo tunaongeza hapa kwa ajili ya kuongeza mabweni, madarasa, matundu ya vyoo ili kuifanya shule hii iwe bora. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi tumeomba tena fedha nyingine kwa ajili ya bwalo kwa sababu imeshakuwa shule kubwa, watoto hawawezi kuendelea kulia nje. Kwa hiyo tumeomba fedha kwa ajili ya kupata bwalo la chakula kubwa zuri. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba nikiwa bado tuko hai hivi tutafanikiwa na shule hii. Malengo yetu ni kuifanya iwe bora zaidi. Kwa msingi huo tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha fedha hizi kupatikana na malengo na mipango yetu ikatimia, na leo tuna shule ambayo ni ya mfano kabisa hapa kata ya Kishiri na eneo la Fumagira.
Ninayo furaha kubwa kumshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Stanslaus Mabula kwa jitihada, kwa sababu kile ambacho tulikuwa tunatamani, yani cha kuongeza shule zenye kidato cha tano na cha sita, zimeanza, kwa sababu kupitia jitihada zake, kupitia ushawishi wake, shule hii sasa inaenda kupata majengo mapya, inaenda kupata mabweni mawili, lakini inaenda kupata matundu 10 ya vyoo, nyumba ya walimu ya 2 in 1, ikiwa ni mwanzo mzuri kwa ajili ya maandalizi ya kidato cha tano. Kwa hiyo mimi kama afisa elimu nitasimamia vizuri shule hii ili ujenzi uanze mapema, ili inapofika muhula ujao wa kupokea wanafunzi wa kidato cha tano iweze kuanza. Na kwa sababu ina jina la Mheshimiwa mbunge wetu Stanslaus Mabula, ninatarajia kwamba itakuwa ni shule mojawapo bora katika halmashauri yetu.
Ni wasii watoto wangu wa kike pamoja na wa kiume, mfanye kila kinachowezekana ili kulinyanyua jina hili. Ni jina kubwa mmepewa la mbunge wa jiji la Mwanza, mbunge wa mjini, mtoto wa mjini, alafu mje mtuangushe kwa jina lake? Hapana, naamini kwamba mtafanya vizuri. Lakini pia ni upongeze uongozi mzima kabisa wa halmashauri ya jiji la Mwanza kwa maana ya mkurugenzi, ikiwemo kamati ya mbunge kufanya jitihada za hali na mali kuifikisha shule hapa ilipo. Hii ni shule ya mfano, hakuna shule ambayo pia imejengwa kwa mfano huu kwa maana ya jiji la Mwanza. Ni hii tu na ina jina kubwa Stanslaus Mabula. Niwapongeze sana sana sana.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa mbunge wetu Stanslaus Mabula na afisa elimu wa wilaya Nyamagana. Cha pili, cha tatu ninachoomba ni kwamba waheshimiwa wajitahidi kutimiza malengo aliyotuahidi. Kwa sisi wanafunzi tunaamini hatutaiangusha. Tutakuwa ni watoto bora na tutakuja kuinua nchi yetu.
Cha kwanza tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu Stanslaus Mabula na afisa elimu Kwa yale waliotuahidi tunaomba yatekeleze, na sisi tunaahidi tutakuwa watoto bora katika, hatutaiangusha hii shule na tutaperform vizuri katika mitihani yetu. Tutakuwa wanafunzi bora sana na wa mfano katika shule hii hapa.
Kwa maji tunapata kwa mazingira kama hayo, ni maji ya mvua. Lakini tumeongea na mheshimiwa hapa, mbunge anaweza kutufikiria swala kwa maji yako primary hapo, anaweza kasogezwa hapa na umeme uko primary hapo.
Na shule hii imejengwa kwa force account, imejengwa na wakandarasi wazawa. Usimamizi mzuri uliokuwepo hapa na namna bora ya matumizi halisi ya fedha ya umma unaweza kuipata kwenye shule hii. Kwa hiyo ni jambo zuri na mimi naliunga mkono. Kwenye maeneo likitumiwa sahihi, force account ina majibu ya kutosheleza. Umeona miundombinu yote iliyoko hapa. Ndio shule pekee ambayo mpaka leo tunazungumza hapa ina chumba cha ICT kikubwa, lakini ina maabara kubwa, ina library kubwa, zote zimekamilika isipokuwa moja tu ya geography ambayo tuna imani na yenyewe tutaipata muda sio mrefu. Malengo ni kuifanya Stanslaus Mabula iwe ni shule ya mfano na ya kipekee kwenye jiji la Mwanza.
Hali kadhalika serikali imetenga zaidi ya shilingi milioni 400 ambazo zitakwenda kujenga hosteli, kujenga vyumba vinne vya madarasa, lakini pia kujenga nyumba moja ya walimu. Kutoka katika shule hii ya sekondari ya Stanslaus Mabula iliyopo eneo la Fumagira jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi na hii ni Tanzania Habari.